Mimi niliyafanya.
Umefanya. Safi sana. Mambo mengi sana Ijumaa Mari yamefanyika, lakini vile Jumamosi tumeona Chama cha Mapinduzi CCM walikuwa wakisherehekea miaka yao 45.
Naam. 45, 45.
Yes, 45 toka kimeundwa kutoka TANU mpaka kufikia Chama cha Mapinduzi ya CCM.
CCM.
Miaka ni mingi sana. Tunajua kwamba ndio chama ambacho kinatawala mpaka sasa hivi, chama ambacho kinaongoza serikali na ni kwa muda mrefu sana.
Naam.
Na ukiona chama ambacho kimekaa muda mrefu kwa umri wake, lakini vile vile jinsi ambavyo kinaendelea kujipambanua, maana yake ni kwamba watu wengi wameendelea kukiamini, wananchi wameendelea kukiamini, sawa sawa. Sasa sisi kwa sababu ya Jumamosi ilikuwa ni weekend na hatukuwa na hiki kipindi, lakini wiki hii tutafanya kila jitihada ili tuhakikishe tunawapata viongozi wa CCM ili tuje tuwaweke kwenye kigoda, tuongee nao mambo mengi sana na watupe mtazamo wa Chama cha Mapinduzi kuelekea miaka 45 mingine au 100 mingine. Wamejipangaje, wanaonaje mwelekeo? Pia nadhani wenyewe watakuwa na mambo mengi sana ya kutueleza na kuwaeleza wana CCM wenzao na Watanzania kwa ujumla ambao watakuwa wanawatazama.
Kabisa. Kwa hiyo miaka 45 utakuja kuzungumza nao. Lakini pia Lucas, umeongelea mambo ambayo yametokea weekend hii.
Yes, yes.
Lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe imetajwa kwamba wanaongoza kwa kutumia mitandao ya kijamii.
Yes.
Aha.
Imetajwa na nani? Labda kwanza tuanze hapo Mariam.
Nitakuja kukuambia baadaye, lakini niliiona mahali.
Aha, sawa.
Naam.
Na nilikuwa nataka nipate hiyo kwamba nani ametaja, isiwe wamejitaja wenyewe. Ehe, umeelewa? Japokuwa
Si hata wenyewe tu unaweza ukajitaja bwana, si mnaona?
sasa ile inaweza kusema kama unajinani, lakini niliwahi kumsikia kiongozi mmoja wa Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM, akitoa maelekezo kwamba hebu oneni wenzenu kwenye mitandao wanavyotushutumu, nyinyi mbona hamjibu? Unaelewa? Kwa maana yake unaweza ukaona inawezekana ikawa ni ukweli kwamba wanatumia sana mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii. Na hapo sasa kunaweza kukaibuka mjadala mwingine. Ehe, kwa nini wao ni mitandao ya kijamii sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ni mjadala mrefu sana ambao tukiuibua hapa hatuwezi tukaumaliza. Weekend kingine ambacho kimetokea Lucas, jana Jumapili ilikuwa ni siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji, ambapo mwenendo ulivyo kwa sasa hivi hali ya ukeketaji inaendelea kupungua kutoka mwaka 1996 ambapo ndo takwimu zilianza kuchukuliwa mpaka mwaka 2015 2016 ukeketaji umepunguzwa mpaka kufikia kiwango cha 8%, lakini mpango ni kwamba kuendelea kuupunguza angalau kufikia 5%.
Yes. Kutolewa.
Na kwa mwaka huu 2022 nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya mtoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, akawa anasema kwamba mwaka huu 2022 wanaweza wakafanya utafiti kidogo ili kugundua sasa mpaka mwaka huu 2022 ni wapi ambako umefikia, na malengo yao ni angalau kuupunguza kutoka hiyo 8% mpaka kufikia 5% kwa mwaka huu 2022 utakapoisha.
22.
Lakini ule mpango mkakati wa kutokomeza ukeketaji ambao ni mpango mahususi kabisa ukiachana na ule mwingine wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto wenyewe mpaka kufikia 2000 na ambao umeanza mwaka jana 2021 2022 alafu 2024 2025 na mpaka kufikia 2025 basi ule mpango umeelekeza kwamba kuwe kuna sifuri ukeketaji sawa sawa 2025, lakini mpaka mwaka huu 2022 angalau huo umepungua kwa 5%.
Mpaka 25.
5, yani kutoka ile asilimia 8 mpaka 5.
8 mpaka kama 3% hivi waimalize.
3, waimalize. Alafu tukitoka sasa kwenye 5 kwa mwaka huu 2022 kuelekea 2025 ndo tufikie sasa ile 0.
Kwenye 0.
Na maeneo mengi hali inazidi kubadilika.
Yes. Unajua unapokuwa unaweka mikakati kama hiyo inakusaidia, inakupa direction ya namna gani uelekee. Lakini kwenye hiyo mikakati huwa kuna nyenzo ambazo zinatakiwa zitumike ili kuhakikisha kwamba tunafika kwenye hiyo 0% kwa mwaka 2025.
Kabisa.
Unaelewa? Kuna nyenzo. Ndio maana unaona serikali haijawaacha sana wadau hawa ambao tunasema wanaharakati wanaojitokeza kwa ajili ya kupinga vitendo hivi vya ukeketaji. Na vile vile hata wenyewe wadau ukizungumza nao wanasema tuko sambamba na serikali. Ni kwa sababu serikali yenyewe ishaona kwamba peke yake haiwezi. Sasa katika hiyo mipango mikakati ambayo inawekwa kijumlisha na hizi taasisi ambazo sio za kiserikali kuingia humo, unajikuta ndani yake wanatengeneza nyenzo ambazo zinaweza kusaidia, kwa sababu kuweka tu mpango mkakati alafu hauna minzi ya kuitekeleza inakuwa ni tatizo.
Ni tatizo, na ndio maana huwa vinawekwa vyote. Ukiusoma ule mpango mkakati vimeainishwa vitu vyote ambavyo vitafanyika, lakini umeainishwa pia wajibu wa kila mmoja mle ndani, na kuna hizi kamati za ulinzi zimewekwa kule, wadau wamewekwa kule, watafanya nini, lakini mtu mmoja mmoja, kila mmoja akitimiza wajibu, ukeketaji unaweza kufikia hiyo 0%.
Vitafanyika. Moja. 0.
Tufahamu kwa mfano Mara kule ilikuwa inaaminika kwamba ule mkoa ni watu ambao wanafanya sana ukeketaji, lakini ukiangalia sasa hivi kwenye takwimu mkoa wa Mara uko katika mikoa mitano inayoongoza uko nafasi ya 4. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu wa kule tayari wanaanza kubadilika taratibu taratibu.
Wamebadilika.
Kama uko nafasi ya 4 ambao unafuatiwa na mkoa wa Singida wenye 31%, Mara wana 32% tu. Kwa maana Mara ukeketaji haufanyiki kuliko Dodoma. Dodoma tuna 47%. Kwa hiyo bado Dodoma hili tatizo la ukeketaji linafanyika. Lakini ukizungumza na watu kwa nini walikuwa wanafanya hivi, kila mmoja anakuwa na sababu zake. Sababu kuu ya msingi ni kwamba ni mila. Lakini imani zile ambazo wanasema mwanamke anakuwa jasiri, anavushwa rika kutoka kwenye utoto sasa kwenda kwenye utu uzima, ni imani ambazo kimsingi ni potofu. Lakini ukizungumza na wale ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi, kwa maana ya mangariba, wanakupa picha halisi kwamba wakati wanafanya lile tendo la kumkeketa binti, wanakuambia kabisa ni ukweli usiopingika kwamba binti huyo alikuwa anapoteza damu nyingi sana sana, na usipokuwa makini kidogo tu anaweza kupoteza maisha.
Angalia.
Mimi nilikuwa nazungumza na mmoja juzi, Ijumaa Lucas, anakwambia yani wewe ngariba, wanasema kwamba walikuwa wanatumia hivyo viwembe na nyenzo zao zingine, lakini walikuwa wana dawa za kienyeji ambazo wakimaliza kumkeketa wanampaka sawa sawa ili kupunguza ile damu kutoka.
Mpaka. Ile damu.
Na anakuambia kwa kweli ilikuwa ni basi tu wanaopata kupona Mungu anakuwa amewasaidia, lakini ni damu nyingi sana ambayo inakuwa inapotea pale. Na wewe ngariba, yani ukichelewa kidogo tu unaweza ukakuta mtu amepoteza maisha. Lakini katika ile hali tu ya kawaida ukimwangalia binti anavyohangaika pale kupitia hiyo huo wakati sasa anafanyiwa baada ya kufanyiwa, ukimwona tu anavyohangaika ni mpaka anazidiwa kabisa.
Baada ya kufanyiwa.
Kwa hiyo akikueleza unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo walikuwa wanavifanya, japokuwa ilikuwa ni mila, lakini ni ukiukwaji wa haki.
Lakini kuna wakati mwingine pia hawa mangariba wamekuwa wakifanya hivyo. Kuna wengine tayari walishapata elimu, wameshagundua, lakini Kuna wakati fulani ilikuwa inawalazimu wafanye kwa sababu ya kupata kipato.
Wameacha.
Sijui unaelewa hiyo.
Na ndio maana sasa katika kuendelea kuelimishwa. Sasa Lucas, mimi nimezungumza naye, nimemuuliza kwani mlikuwa mnalipwa shilingi ngapi?
Shingapi?
Anakuambia ni zamani kabisa ilikuwa shilingi 2000 kwa mtoto mmoja. Lakini baadaye ikaja ikaongezeka ikawa ni 2500 kwa mtoto huyo mmoja.
mmoja.
Haya, kuna mmoja ambaye nilizungumza naye mwingine ananiambia kwa mtoto mmoja nilikuwa napata kuku. Sawa.
My God.
Kwamba mama mwenye mtoto analeta kuku mmoja na baba mwenye mtoto analeta kuku mmoja. Kwa hiyo unakuwa na kuku wawili kwa mtoto mmoja.
Oi. mmoja.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa anakipata. Ambapo kuna shughuli zingine nyingi tu ambazo angeweza kuzifanya, angepata zaidi ya hiyo shilingi 2000 au kuku wawili.
Yeah. Kwa sababu nilisema siku ile nilishawahi kwenda kule nani Loliondo. Yeah, nikajaribu kuzungumza na hao mangariba ambao kwa sababu ile elimu baada ya kuwa imepenya sana maeneo yale, kwa watu wakawa wamepata mwamko. Sasa ile kuacha sasa, anasema kuna wakati fulani kabisa mimi nimepata elimu na kama ambavyo umesema, kama ulivyokuwa unazungumza hivyo Mariam na huyo ngariba ambaye nadhani atakuwa ameacha. Anasema yani kwamba hata mimi mwenyewe wakati nilikuwa nikifanya kile kitendo, nikimuona jinsi yule mtoto anavyohangaika namuonea huruma.
Anavyohangaika.
Lakini anasema nikija sasa kwenye eneo la kusema kwamba okay ni mila, sawa sawa, kwamba pote pote ni mila. Lakini baadaye akaja kusema ni kipato. Kipato. Aya, sasa kipato naangalia na shilingi ngapi?
Yaani ni kazi yake ile.
Ni kazi, yani ni kazi kabisa. Kama unasema 2500, 2500, akipata wanne ana 10,000. Anasema maisha yanasonga. Lakini baadaye sasa kwa sababu okay sawa umepata hiyo pesa,
Na unajua ule msimu ambao wanakuwa wanafanya ukeketaji, watu tayari wanakuwa
umevuna.
wamevuna, afu wana mangariba wao hodari ambao wanawafahamu. Kwa hiyo wewe unakuta una foleni pale ya watoto.
Umeona eh? Yes, yako lakini anapata watu wengi, watu wengi. Lakini anasema sasa baada ya elimu kupenya sana, alikuja akaona si afadhali nitafute kazi nyingine, nitafute biashara nyingine. Hii sio biashara sasa, kwa sababu kwanza ni ukatili. Unajua wakati mwingine bwana, mtu unaweza ukawa unafanya jambo lakini hujui kama yani lina neno katili. Si unaelewa? Lakini ukishakuja kufahamu na ukaelewa maana yake, yani wewe mwenyewe unaona I say natakiwa niache hii kitu.
Na hao ambao wamefanikiwa kuacha wanaendelea kusaidia sasa kuelimisha wenzao, kwa sababu kuna huyo mmoja huyo ambaye nilizungumza naye pia anasema sasa baada ya kuelimishwa na kuona kwamba hivi vitendo ni ukatili, lakini pia vinaweza kusababisha madhara, na uzuri ni kwamba baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaambiwa tayari tulikuwa tumesha vishuhudia wakati tunafanya hiyo kazi.
Wamekuwa mabalozi
Tunaendelea kuwaelimisha watu wengine, lakini anasema mara ya kwanza ilikuwa ni kazi sana. Ukimwambia mtu hapana, hii kazi mimi sifanyi, kuna hiki na hiki na hiki, anakuambia hamna. Hawa watoto tusipowafanyia hivi wanatusumbua. Hawatulii nyumbani, wanakuwa yani hawana akili za kiutu uzima, wanakuwa wanatusumbua pia, wanaumwa. Kuna kitu kinaitwa lawalawa, ni kama UTI. Akumbe huu ugonjwa pia kwa watoto unakuwa unawasumbua sana, na dawa yao walikuwa wanaamini ni hiyo kukeketa.
Kukeketa.
Yeah. Kwa mara ya kwanza walikuwa wanaendelea kukutana na hivyo vipingamizi wakijaribu kuwaeleza watu, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda watu wanazidi kuelewa na kuacha.
Unajua, Yes. Unajua Mariam na mtazamaji ambao unatazama, kuna ile nilizungumza siku ya Ijumaa nadhani, kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanaamini kwamba ukishamkeketa mwanamke, yani unamfanya atulie nyumbani, yani asiwe na kulandalanda, yani asiwe na mchepuko. Sasa yeah, so wakati mvulana anataka kwenda kuoa, moja ya sifa ambayo alikuwa akiambiwa labda na wazazi wake, huyu mwanaume anaambiwa na wazazi wake, yule binti Kwanza amekeketwa, kwa ni mzuri kumuoa. Umeona, yani hiyo ilikuwa ni sifa.
Lakini ambayo ukeketaji sio tu kwamba una madhara kwa mwanamke, Lucas. Nikwambia juzi nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya watoto.
Yeah.
Anasema kuna watu ambao ni mabalozi sasa hivi wako Singida, mtu na mumewe. Mwanamke alikeketwa sawa sawa, lakini alikuwa anasema tangu ameolewa ameshiriki tendo la ndoa na mume wake mara mbili, sawa, kwa zaidi ya miaka 5.
Mara mbili.
Mbili. Na hizo mara mbili alibahatika kupata ujauzito akajifungua watoto mapacha wawili. Lakini maumivu aliyoyapitia wakati wa kujifungua, hatamani tena kufanya tendo la ndoa na hajawahi kwa miaka 5.
Hatari.
Umeona? Kwa hiyo huyo mwanamke mwenyewe anaathirika, lakini wewe mume ambaye umekwenda kumuoa yule mwanamke pia na wewe unaathirika kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Haunani, yes.
Na hawa watu, huyu mwanamke anakuambia akifikisha miaka 40 na kuendelea haoni haja ya kufanya tendo la ndoa tena. Kwa hiyo wewe mume wake tena itabidi uanze kuhangaika. Umeona? Kwa hiyo ni madhara ambayo baadaye yanakuja, mwanzoni atampata mtoto wa kike, lakini baadaye yanakuja kukukuta na wewe pia mwanaume.
Kuathiri wewe mwanaume.
Kwa hiyo wale sasa wanasimama na wamekuwa ni mabalozi wa kupinga swala hili la ukeketaji.
Unajua hata mtazamaji ukipata picha hii unaona tu kwamba wewe mwenyewe unastahili kuwa balozi katika hili jambo. Kwa sababu okay, ni eneo pana sana, tunazungumza vitendo vya ukatili, ni eneo pana sana. Ni swala mtambuka kwamba linagusa maeneo mengi sana.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo na wewe mwenyewe unaweza kuwa ni balozi mzuri sana kwa kuendelea kuelimisha watu na kukataza. Kama kuna maeneo unaona unahisi ni vizuri, kama utashindwa basi wewe kusema basi nenda kwenye vyombo vingine vya kisheria au viongozi wa ngazi ya chini unaweza ukaanza nao kwa ajili ya Nakumbuka Mariam, kuna siku tulikuwa tunafanya kipindi kwenye redio, tukapata message kwamba maeneo ya Kondoa kuna mtu ni Chemba Anasema yani hapo sasa hivi mnavyozungumza hilo jambo hapo kwenye mipango sasa hivi wanataka kumpeleka mtoto kaka kitu, unaelewa?
Chemba. Yeah. Wako kwenye mipango.
Lakini baada ya kumfuatilia huyo mtu akaogopa kutoa ushirikiano.
Aliogopa kutoa ushirikiano. Yeah.
Unaona vitu kama hivyo. Sasa ni mbaya sana. Wewe umeshaona, umeona kabisa kuna, alafu na tayari umeshapata picha
Na sio siku nyingi sana, nakumbuka ilikuwa mwaka 2018.
mbali, hata hivyo umepeleka.
Ni siku nyingi sana.
Ni mwaka 2020 nadhani.
2020.
Yes. Mwaka jana ndo tulikuwa tunafanya Dodoma Live. Okay. 2018 sasa.
2018 kama sio 19.
Yes, yeah. Mwaka kwa wewe unaweza ukawa ni balozi mzuri sana wa hii kitu. Na ukiona vitu viashiria hivyo, wala usiogope kutoa ushirikiano. Uzuri ni kwamba wewe kwanza utakuwa umefaidika, utakuwa umeokoa maisha ya mtu. Unajua tunazungumza hapa saa hizi madhara ni mengi ukiachana hilo tu la kufanya tu tendo la ndoa, lakini mtu anaweza akabahatika kweli akapata ujauzito. Situation ya kwenda kujifungua ni hatari sana. Ni hatari sana.
Sawa, hayo ndio yalikuwa ya kutokana na siku ya jana ya kupinga ukeketaji. Lakini pia mkoa wa Dodoma, kwa maana ya viongozi wa mkoa wa Dodoma, wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Dodoma, lakini wakurugenzi walikutana pamoja na mkuu wa mkoa na wadau wengine, na lengo lilikuwa ni kuangalia hali ya utoaji wa chanjo mbalimbali kwa mkoa wa Dodoma ukoje.
Yeah.
Na tuwapongeze tu wilaya ya Chamwino kwa sababu wilaya ya Chamwino bwana imeibuka kidedea sawa sawa, katika imekuwa ni wilaya ya kwanza katika utoaji wa chanjo mbalimbali.
Okay.
Lakini pia na ya uviko imekuwa ya kwanza kwa kutoa chanjo, ile ya watu kwenda kuchoma kwenye vituo, lakini ile ya kuwafuata sasa Imekuwa pia wilaya ya kwanza.
Inawezekana ikiwa na uviko pia. Kuwafuata, yes, yeah.
Na kama haitoshi, katika hizi chanjo mbalimbali wilaya ya Chamwino imeingia katika 10 bora kitaifa.
10 bora kitaifa.
Kitaifa.
Wilaya kama wilaya.
Wilaya kama wilaya imeingia katika 10 bora kitaifa katika utoaji wa chanjo mbalimbali. Hii ni hatua kubwa sana ambayo imepigwa na wilaya ya Chamwino, na kama mambo yatakaa sawa atakuja hapa mkuu wa wilaya kuja kuzungumza naye kuhusiana na swala hili, ikiwemo pia katika masuala ya lishe.
Inastahili pongezi.
Wilaya ya Chamwino imeonekana kufanya vizuri sana.
Vizuri.
Lakini kwa ujumla kwa mkoa wa Dodoma katika masuala mazima ya utoaji wa chanjo pia sio mbaya. Sasa katika hali ya kitaifa ya sio mbaya kwa sababu tuko katika hatua nzuri.
Ya kitaifa. Ya nimekuwa nikiona kwenye taarifa zetu za hapa waandishi ambao wanaenda kuchakata, ya miongoni mwa taarifa ambazo mimi nimewahi kuzipitia ikiwemo pia ya maeneo ya wilaya ya Chamwino kwa mikakati ambayo walikuwa wameiweka hususan kwenye eneo la utoaji wa chanjo ya uviko. Walikuwa na mikakati mizuri sana, ukiachilia mbali kwenye ile swala la kuhimiza watu, lakini hii ya kuwafuata pia ilikuwa ni nzuri, japokuwa ilikuwa ni kwa mkoa. Mkoa pia walifanya utaratibu kwamba wanaenda sasa vijijini huko wanawafuata watu.
Na ni katika mikoa yote nadhani walikuwa na utaratibu. Ni swala la kitaifa. Twende tukatazame na kujua kwa upande wa Dodoma hali ya utoaji wa chanjo ikoje kwa maana ya kitakwimu. Sasa tuko wapi na chanjo gani tumefanya vizuri, chanjo zipi ambazo bado hazijafanya vizuri na nini ambacho kinafanyika?
Kuna chanjo ambazo tulipimwa sisi kwa mwaka 2021 ambazo ni chanjo tatu. Chanjo ya kwanza ni chanjo ya Penta na kuna chanjo ya surua na saratani ya mlango wa kizazi kwa watoto, kwa wasichana wenye umri wa miaka 14. Katika performance, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama mkoa wa Dodoma tulifanikiwa kuzidi lile kiwango au lengo la kitaifa ya 90% na kuendelea kwa chanjo hizi mbili, ya chanjo ya Penta na chanjo ya surua. Lakini kwa upande wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana, hiyo hatukuweza kufanya vizuri. Lakini ukiangalia kwenye ramani kwenye hizi chanjo kwa sisi Dodoma, unaona kabisa kuna rangi ya green. Rangi ya green inaonyesha kwamba ni ufanisi mzuri. Kwa hiyo kwenye upande wa hizi chanjo ambazo nimezitaja hapo awali, utakuta kabisa hii chanjo ya kwanza karibu halmashauri zote za mkoa wa Dodoma tulifanya vizuri. Lakini ukija kwenye chanjo ya polio ambayo pia tunaitoa, utakuta kwenye mkoa wetu wa Dodoma kidogo kuna halmashauri tatu pia hazikufanya vizuri kwa sababu zinaonekana zina rangi nyekundu, ambayo kuna halmashauri ya Bahi, kuna halmashauri ya Kongwa na pia kuna wenzetu wa Mpwapwa. Lakini hii kwenye hii chanjo ina sababu, sababu mwaka jana kulikuwa kuna uhaba wa hii chanjo karibu maeneo yote ya nchi nzima. Lakini tukija kwenye upande wa chanjo ya IPV ambayo pia ni chanjo ya polio ya sindano, hiyo tulifanya vizuri katika mkoa wa Dodoma. Ukija kwenye eneo la chanjo ya surua, pamoja na kwamba tumeonekana tumefanya vizuri, lakini kuna baadhi ya halmashauri pia haikufanya vizuri. Na nataka kusema tena Bahi imeonekana kwenye upande wa surua haikufanya vizuri. Na kwa chanjo ya HPV tulifanya vizuri kidogo, lakini kuna angalau halmashauri ya Chamwino yenyewe ilifikia malengo. Ni halmashauri moja tu pekee ambayo ilifikia malengo na halmashauri ya Kondoa, halmashauri ya Kondoa. Nije sasa katika ufanisi wa chanjo kwa mwaka jana. Sisi kama mkoa wa Dodoma kwenye mikoa iliyofanya vizuri, sisi tulishika namba 3 tukiongozwa na Ruvuma, Pwani. Sisi Dodoma hapa tulishika namba 3 katika chanjo ambazo zinapimwa, na kwa kawaida tunapima chanjo ambazo mtoto akiwa amekamilisha au amekingwa.
Aidha kwa chanjo ya tatu au chanjo ya surua anakuwa amechomwa chanjo mara mbili. Kwa sisi kama mkoa ni tumefanya vizuri, kati ya mikoa 26 tulishika nafasi ya tatu.
Kwa majina naitwa Dr. Mary Rose Kawa Jetas na ninafanya kazi ya asasi isiyokuwa ya kiserikali ambayo inaitwa Jhpiego, ambayo Jhpiego tunashirikiana na Wizara ya Afya kwenye programu mbalimbali za kuboresha afya za Watanzania. Lakini hususan kwenye kofia sasa tuko kwa niaba ya mradi ambao unaitwa MCGL ambao unafadhiliwa na serikali ya Marekani USAID, ambayo MCGL kwa kirefu ni Momentum Country Global Leadership Program, ambao tunashirikiana na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI kusupport mikoa 6 katika kuongeza kiwango cha uchanjaji na kiwango cha uchanjaji wa Uviko. Kwa hiyo tunasupport mkoa wa Dodoma, Morogoro, Pwani pamoja na Mara, Kagera na nchi ya Zanzibar, wote Pemba pamoja na Unguja. Na kwa sasa kwa mkoa wa Dodoma tunafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali na support yetu kubwa imejikita kwenye Uviko 19. Na kwenye Uviko 19 mchango wetu umejikita katika kuhakikisha wananchi wote ambao wana umri zaidi ya miaka 18 wanachanja. Kwa hiyo tuna support huduma za mkoba, alafu tumesupport vile vile vikao mbalimbali vya kuwajengea uwezo wa hasa hasa wasimamizi katika ngazi ya sekta afya, ngazi ya halmashauri, lakini vile vile mkutano huu muhimu ambao unaitwa mkutano wa mkoa kwenye kipengele cha afya ya msingi na ambao mwenyekiti wake ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na vile vile tumesupport vile vile kikao kikubwa sana cha kutathmini hali halisi katika eneo la uchanjaji na kwa kizungu unaitwa Data Quality Assessment Review Meeting. Na katika hicho kikao tumeshirikisha wawakilishi wote watendaji katika ngazi ya halmashauri ambao kwa Kiingereza tunaita Council Health Management Teams kutoka halmashauri zote 8 katika mkoa wa Dodoma. So aim ya vikao vyote hivyo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba moja, watu wanatambua hali halisi ya Uviko 19 katika mkoa wetu wa Dodoma. And then pili, tuhakikishe kwenye maeneo ambayo yana mapungufu yanahitaji kuboreshwa, basi tuweke mikakati ya kuweza kuboresha na kuongeza idadi, kiwango cha uchanjaji. Na ukiangalia kwenye eneo la uchanjaji bado inabidi tuongeze nguvu, kwa sababu serikali yetu inataka tufike angalau 60% ya wananchi wote wao wamechanjwa by the time inafika mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Kwa hiyo zaidi ya hapo vile vile tumefanya zoezi zito la kuhakikisha kwamba tuna support halmashauri katika kusambaza chanjo, na bado tupo na tutaendelea kusupport maeneo mengine hususan kwenye masuala ya takwimu. Kwa hiyo kwenye masuala ya takwimu kuna kipengele ambacho kina changamoto pia. Watu wengi wanaochanjwa sio wote wanaingizwa kwenye mfumo, na wasipoingizwa kwenye mfumo ina maana zile data hazionekani vizuri wakati wa ku-aggregate. Kwa hiyo tunategemea kusupport vile vile mkoa huu kuhakikisha kwamba angalau kwenye halmashauri zetu wanaweza wale wataalamu wa kuingiza data wanaingiza hizi data ili kusudi takwimu iweze kuonekana. Lakini vile vile kuna kipengele cha uhamasishaji ambacho kwenye uhamasishaji tumesaidia kuwajengea uwezo na kuwaelimisha waandishi wa habari katika mkoa wa Dodoma ili kusudi na wenyewe waweze kuendelea kuhamasisha. Lakini vile vile kwenye kipengele cha uhamasishaji tumeamua kuwajengea uwezo watoa huduma afya ya msingi katika halmashauri mbili ambazo kwa sasa matokeo yao wanahitaji kuongeza nguvu kidogo kwenye uchanjaji. Na hawa watoa huduma afya ya msingi watafanya kazi kubwa tatu. Moja, kuelimisha jamii; pili, kuhamasisha; tatu, na kuhakikisha kwamba wale wananchi kwenye maeneo yao wanachanja. Kwa sababu kuelimisha na kuhamasisha ni step moja, lakini sisi tungependa wanaoelimishwa na kuhamasishwa basi wachanje ili tuweze kuongeza kiwango cha uchanjaji katika mkoa wa Dodoma. Na tuna malengo ya ziada. Hii ni awamu yetu ya kwanza ambayo ningependa kutumia nafasi hii kushukuru sana sana kwanza mfadhili wetu USAID, nishukuru sana pia uongozi wa mkoa ukisimamiwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa pamoja na afisa tawala wa mkoa pamoja na mganga mkuu wa mkoa na timu yake ya sekta ya afya kwa ushirikiano mkubwa waliotupa katika kipindi kizima cha mwaka mzima ambao tumekuwa tunafanya kazi katika mkoa. Kwa majina naitwa Dr. Mary Rose Kawa Jetas na ninafanya kazi ya asasi isiyokuwa ya kiserikali ambayo inaitwa Jhpiego, ambayo Jhpiego.
Koje katika utoaji wa chanjo mbalimbali kwa mkoa huu wa Dodoma? Kuna maeneo ambayo tunafanya vizuri, lakini kuna maeneo ambayo bado yanasuasua, ikiwemo chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi ambayo Lucas utakuwa ni shahidi katika kampeni hii za utoaji wa chanjo hii.
Kisasi.
Kulikuwa kuna vizuizi vingi sana, na utakumbuka kwamba chanjo hizi walikuwa wanapata watoto Watoto wa kike, Mabinti ambao wako chini ya umri wa miaka 14, kuanzia miaka 9 pale mpaka 14.
Mabinti. Miaka 14.
Kwanza wakiamini kwamba hawa watoto wa miaka 9 mpaka 14 bado hawajaanza kujihusisha na masuala ya ngono. Sawa sawa.